Bado ni issue private, lakini tunalipwa hela nzuri sana. Sidhani kama kuna kundi ambayo inatoa hela kama hiyo.
Mbona kundi la Nyago inalipwa ya Follow
Wanalipwa na nani?
na wa manager wao?
Uongo huo. Wanapewa hela za kuingia studio, imeisha hiyo, lakini sisi tuna kila mwezi, kila mwisho wa mwezi lazima cha kwangu kisome.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa majina naitwa Sister Glory, nyuma kamera kuna mzee Baba The King Santo. Ya usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV letu ili kupata vitu vizuri. Ya leo niko maeneo ya LA hapa nakuja kumtembelea kaka yetu mzuri sana. Kaka mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa G Sound aka kitoto cha hovyo hovyo kwenye melody.
Nani?
G Sound aka kitoto cha hovyo hovyo kwenye melody.
Ha, I say una jina nzuri.
Jina nzuri au ndo tunachekana tena?
Hamna, una jina nzuri kabisa.
Asante.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Unasubiri nini?
Si unajua tena vipi wewe umeolewa?
Ah, hiyo sio masuala ya kuniuliza. Mimi nimekuuliza. Umeoa?
Kwa sababu umeniuliza lazima na mimi nikuulize. Labda Mwenyezi Mungu ameweka kitu fulani katikati hapa.
Hamna. Wewe niambie tu kama umeoa au
Mimi sijaoa.
unasubiri nini?
Nadhani sijampata ambaye tunaendana.
Ushampata, useme tu hujataka.
Naweza nikafurahi labda ndo wewe nimeletewa leo.
I say, sio tatizo mimi nishaolewa.
Ndio hivyo.
Yeah.
Basi aliyekuoa amepatia.
Ah, kumbe ipo vizuri.
Yeah.
Ya, ni vizuri sana. Hivi una nyimbo ngapi peke yako?
Nyimbo za peke yangu zipo nyingi, ambazo kuna ambazo zipo mtandaoni. Ni kipindi nilikuwa nafanya mwenyewe, lakini pia kuna ambazo nimefanya mwenyewe kwenye kundi lakini bado hazijawa out. Yeah.
Ya, hapo vizuri. Kwa wewe si ni mwimbaji kabisa unajiamini. Kwa hiyo unaweza tuimbia kidogo.
Sana sana, kwanza ni vitu ambavyo navipendaga sana.
Kwa tuimbie kwa kidogo tusikie kwanza talent yako.
Haya mapenzi noma, aso kipenda usipopendwa yatakuvuruga mpaka utamua kutopenda tena. Nilimpendaga Glory moyo akauvuruga, aha, nikampenda na Lisa naye akaenda. Yo sound.
Ah, I say uko vizuri sana. Mimi mwenyewe namkubali kabisa. Hivi unashiriki kwenye kundi gani?
Yeah, mimi ni mtoto wa BG Music.
Kundi gani?
BG Music, yani Bembe Gang.
Ah, mpo vizuri. Kwa unaweza tuambiaje kuhusu kundi lenu?
Kundi yetu bana, kwanza mwezi huu wa 5 tarehe 31 tuna shughuli kubwa sana. Tuna show kubwa sana ambayo inafahamika kwa jina la Surprise Show. Kutoka pale U Center kuanzia mida saa 1 jioni hadi majogoo. Hivyo yani.
Haya, mpo vizuri. Kwa hiyo kuingia inaomba shilingi ngapi?
Kiingilio ni sawa na bure, kwa shilingi 5,000 tu unapata huduma zote mle ndani hivyo.
I say. Uko sawa kabisa. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu changamoto ambayo mnaipitia kwenye kazi?
Changamoto waga zikosi kwenye kazi yoyote ile. Yaani hata waosha maiti waga na changamoto zao.
Kama changamoto gani? Kama changamoto gani?
Yaani kila kazi zote waga zina changamoto. Ndio maana nikwambia hadi waosha maiti waga na changamoto.
Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu changamoto zako wewe ambazo unazipitia?
Changamoto waga ziko pale ambapo maybe tumeandaa tushuti next week, tufanye Jumatatu. Afu ikatokea katikati mtu akaumwa, mtu wa kundi au wewe ambaye tufanye kwa upande wangu, mimi nikaumwa. Tayari hiyo ishakuwa changamoto kwa sababu wenzangu nimekuwa nimewasitisha kikazi zaidi. Inakuwa ni changamoto ambazo zinatokea. Pia studio waga kuna changamoto nyingi. Kuna muda una vibe ya kuingiza afu mtu akatokea nje akaja kukata vibe, vitu kama hivyo.
Poleni sana kwa changamoto. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kwenye kundi lenu mnalipwa shilingi ngapi au ni siri?
Kwenye kundi tunalipwa hela nzuri sana. Sema kwa leo siwezi kuitaja.
Kwa hiyo unaweza tuambia tu kidogo tu.
Yes. Kama utabahatika kuja kwenye siku ya sherehe yetu, maybe naweza nikaongea, lakini kwa leo siwezi nikaongea kitu.
Kwa sababu gani?
Bado ni issue private, lakini tunalipwa hela nzuri sana. Sidhani kama kuna kundi ambayo inatoa hela kama hiyo.
Kundi zote mimi nazijua. Kwanza in short hakuna kundi ambalo nalipwa tofauti na sisi.
Hamna, mbona kundi la Nyago inalipwa ya Follow
Wanalipwa na nani?
na wa manager wao?
Uongo huo. Wanapewa hela za kuingia studio, imeisha hiyo, lakini sisi tuna kila mwezi, kila mwisho wa mwezi lazima cha kwangu kisome.
Tuambia tu kidogo tu kama mnalipwa shilingi ngapi?
Hiyo nimekwambia njoo tarehe 31. Hiyo mida jioni na siku itakuwa ni siku yangu kufunguka kila kitu. Kama nitakuja na surprise na mimi kwamba na mimi nimeshaoa nitakwambia.
Yaani unaandaa siku hiyo utatambulisha watu eti ndo nimeshampata.
Yaani bosi ni usiku wa surprise. Kwa kila msanii ana surprise.
Ah?
Yeah, hivyo.
Ah, ise upo vizuri. Mpo vizuri kabisa. Mimi natamani kabisa na mimi siku hiyo na mie nifike huko kabisa ndio niangalie gisi unavyoimba. Yaani natamani sana. Kwa hiyo mbona sijawahi kuona mnapiga kolabo na Nyago? Tatizo ni nini?
Sisi waga nadhani tushawahi kufanya na Nyago. Nimeshafanya na Nyago.
Kama nyimbo gani?
Ngoma inaitwa Papa Masifa, ipo kwenye YouTube channel yetu ya BG Music. Ilikuwa kwenye EP, ilikuwa ni tracklist sio namba ngapi ile. Tulifanya na Nyago, pia tukafanya na Zuku kwenye hiyo EP. Tulifanya na wote wawili.
Alafu kuhusu Follow naye.
Kuhusu Follow hatujawahi, lakini mikakati ipo. Tunajua waga vitu vikurupukwe. Mtu waga anafanya kitu kwa mipangilio inavyotakiwa. Nadhani ikitokea chance tutafanya, ikiwa kwamba wao ndo wametuhitaji au sisi tunawahitaji. Unajua kuna kinachoshindikana.
Aise, mbona tunasikia huko mitaani eti kundi lenu alikuwa kinataka ushirikiano na kundi lingine. Tatizo linakuwa ni nini?
Sio kweli.
Mbona inavuma sana, yani kundi lenu haikuwa kinaruhusu kabisa.
Sio kweli, kwa sababu sisi BG Music huwezi kutaka kufanya kazi na mimi ukaja kwangu mimi direct kwamba ji tufanye kazi. Kwa upande huo lazima watu watakuwa wanaonekana wabaya. Lakini ukija kwenye uongozi, sisi tuna uongozi. Inafika kwa nani kwanza? Inafika kwa CEO, CEO anapeleka kwa manager, manager anapeleka kwa boss. Eh bwana, hawa watu wanahitaji mtu fulani. Kufanya wanahitaji G Sound. Kuna mikakati ambayo inatakiwa ifanyike kabla hujampata G Sound. Unaona? Kama ni malipo yanatoka kwenye uongozi, bwana mtu wetu ili ufanye kazi na mtu wetu ni 1 2 3. Kikubaliana tunafanya kazi. Yeah.
Yeah, mpo vizuri. Hivi kwenye kundi lenu mna watu wangapi?
Kundi hadi muda huu tulikuwa watu wanne, mmoja akaenda majuu, tumebaki watu watatu. Lakini usiku huo kuna watu ambao watatambulishwa pia.
Yaani hamwezi mkaongeza watu wengine mpaka siku hiyo ndio mtaongeza hao?
Hao watu naweza nikasema usiku huo ndo tutatambulisha wengine wasanii ambao wapo chini yetu, ambao wapo chini ya BG Music.
Aise, mpo vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kaambiaje wa ndugu watazamaji ambao wanawaangalia na ambao wanasubiria mfanye tukio?
Ya, kwanza ni washukuru mashabiki na mafanzi wa BG Music. Ila siku hiyo ya nani ya show ningeomba waje kwa wingi, kwa sababu siku hiyo kuna surprise nyingi. Kuna burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali ikiwemo BG Music. Pia kuna wasanii ambao tumewaalika pale kwa kuja kusapotiana, kuna madancers. Yaani siku hiyo itakuwa ni siku ya burudani. Sidhani kama kuna mtu anaweza kasinzia mle ndani kwa G Sound akiwa anaimba unalalaje sasa?
No, tukalala tu kama hujaimba vizuri.
Nani?
Wewe.
Wewe mimi nakwambia mimi naitwa kijana wa hovyo hovyo kwenye melody. Yaani nikiwa naimba sidhani kama unaweza kupata hata sehemu ya kulala.
Ah?
Yeah.
Ah, aise, tunatamani siku hiyo kweli tuwepo.
Yaani siku utakuwa unyama mwingi, unyama utakuwa ni mwingi sana. Sipati picha.
Ah?
Haki ya Mungu.
Ya.
Wewe njoo mapema. Alafu utaniambia, alafu utaniambia.
Nitawahi fasi.
Yeah.
Ya, vizuri sana.
Okay.
Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV letu ili kupata vitu vizuri. Ya, unyama mwingi sana.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.